Mimi naitwa Lucy Anthony Michael, ni mkazi wa Yombo Dovya, ni mmojawapo ambaye nilienda katika ubalozi wa Vatican katika kupeleka barua ya maoni kwa ajili ya viongozi wetu wa dini. Lakini baada ya kwenda katika ubalozi wa Vatican, baada ya hapo nilianza kupokea simu za vitisho kwa watu wengine nikiwa na wafahamu na wengine siwafahamu. Namba zilikuwa nyingi zinapigwa. Baada ya hapo, siku ya Jumatano tarehe 6 natoka nyumbani kwangu, nilivamiwa na watu wanne ambao siwafahamu na kunishambulia kama hivi mnavyoniona. Nimepigwa siku ya Jumatano muda wa saa 5 na asubuhi, kipindi natoka naelekea kwenye shughuli zangu, na watu ambao wasiojulikana na siwafahamu. Kama hivi mnavyoniona kwenye mkono nimeumia, usoni kama hivi mnavyoniona, na baadhi ya sehemu mbalimbali za mwili wangu ambazo zinaletea maumivu mpaka hivi sasa. Jambo kubwa walichokuwa na kidai kwamba wanasema wewe unajifanya msemaji wa serikali, wewe unajifanya chawa wa serikali, wewe unajifanya serikali inakutumia kwenda ubalozi wa Vatican. Wewe una mamlaka gani kwenda ubalozi wa Vatican? Wewe ni mtu wa serikali, wewe ni msemaji wa serikali. Kama kuna viongozi wanaongea lugha ambazo hazipendezi kiimani yao, wewe ni msemaji wa kanisa mpaka uende huko? Ndio maneno ambayo alikuwa anayatamka hayo. Nilivyotokewa na matatizo hayo, nilienda kuripoti kituo cha polisi cha Makangarawe ili kuchukua, nishachukua labii, na mpaka hivi sasa naomba nisaidiwe kwa ajili ya usalama wangu, serikali nisaidie kwa ajili ya usalama wangu. Lakini mpaka hivi sasa hali yangu ya kiusalama naona ipo chini, na mimi kiangalia nina familia naishi. Kwa hiyo naomba nisaidiwe kutokana na hali yangu ya kiusalama. Nashindwa hata kutoka kutembea, nashindwa. Kwa sasa hivi familia yangu inaishi kwa wakati mgumu sana, kwa sababu hata wenyewe naona kama wananilaumu kwa kile nilichokifanya, labda kwa sababu maisha wanayopitia na wao wanaogopa hata kutoka nje, wanaogopa hata kutembea mtaani, wanahisi na wao hivyo vitisho wanavyopewa mimi, wanahisi mama yao muda wote na saa yoyote naweza nikauawa kama watu walivyokuwa wanazungumza.
Mimi naitwa Ashura Salum, mjumbe wa mtaa Dovya. Lucy namfahamu, jirani yangu. Mimi naomba serikali ya mtaa na jeshi la polisi washirikiane kuimarisha ulinzi.
Mr. Daudi Leonard Angano. Huyu mimi namfahamu Lucy Michael, huyu ni mwananchi wa Yombo Makangarawe. Nisema tu kwa ujumla, hakuna mwananchi aliyekuwa na mamlaka ya kuweza kumshambulia mwananchi mwenzie. Mamlaka hakuna kisheria, serikali ya Tanzania. Taratibu zote nafikiri zimepangwa kwa utaratibu na nchi inaendeshwa kwa mamlaka ya kisheria. Kwa hiyo kama ameshambuliwa kwa hili, mimi nafikiri sheria inaweza kufuata mkondo wake. Haipendezi kumshambulia mtu kwa kumpiga au kwa kitu chochote kile. Ni njema ni mtu mkamuita na mkamuuliza mkapata uhalisia. Taratibu nyingine zikafuata.
Serikali tusaidie. Kama kutusaidia ili swala kama limepita, si tunachotaka amani. Serikali tusaidie, itulinde, itupe uaminifu, na sisi tunakopita hawa watu wanayetufanyia vitendo vya uovu, wanayetaka kutusukuma, wanayetaka kutupiga, watu wache na sisi tuwe na amani.